Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni, na siku hii ya leo ni kwamba tokea mapema kabisa asubuhi ya leo kuna video nyingi sana zimesambaa zikiwa zinamuonyesha mzee fulani hivi, ni mzee ambaye wa makamo, na pia vile vile ni kwamba alikuwa anaonekana kama vile anaumwa kwa sababu ana stretch ya kutembelea, na pia vile vile anaonekana kwamba hata uwezo wa kutembea yeye mwenyewe bila kubebwa hana. Kwa hiyo kuna waandishi wa habari wameenda kumtembelea huyu mzee, wamefanya naye mahojiano, lakini kitu ambacho kimefanya hii video itrend ni kwamba huyu mzee anadai kwamba yeye ana mahusiano na Chino, yani yeye na Chino Kid. Nadhani tunafahamu kwamba Chino ni yule kijana ambaye alikuwa introduced katika tasnia hii hapa ya mziki wa Bongo Flava na Marioo. Bwana, sasa Chino amepata mafanikio makubwa sana hivi karibuni, na moja kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukiviona kwa Chino ni kwamba ukiachana tu na umaarufu ambao umekuja ghafla, lakini pia vile vile amekuwa ni kipenzi cha Watanzania, na huyu jamaa bwana amekuwa na mafanikio mengi tu. Kwa mfano hivi karibuni ana gari mbili za kutembelea, unaelewa, ana Alphard, lakini pia vile vile ana BMW. Ukiachana hivyo pia vile vile juzi nimekutana na interview inamuonyesha Chino akidai kwamba ana gari nyingine, sport car Alteza. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajiweza kwa namna moja au nyingine kiuchumi, na alikuwa amepanga katika nyumba nzuri tu, nyumba kubwa, gorofa. Na sasa hivi anadai kwamba amehama pale, amehamia tena katika gorofa jingine kubwa zaidi. Lakini ukiacha kwamba na yeye kwamba eti amepanga nyumba ya gharama, vile vile ni kwamba Chino bwana amejenga nyumba mbili hivi karibuni tu. Yaani hapo tunapozungumza ni kwamba tayari Chino anaendelea na ujenzi, ameshafika level ya linta na anajenga nyumba mbili, sio moja, anajenga nyumba mbili. Na sababu ya Chino kujenga nyumba mbili kwa wakati mmoja au mfululizo ni kwamba anajenga nyumba moja ya kwake, lakini nyumba nyingine anajenga kwa ajili ya mama mzazi wa rafiki yake ambaye alipataga ajali pamoja Tanga. Kama unakumbuka, tulishawahi kuzungumzia hilo kama mwezi mmoja uliopita. Huyu rafiki wa Chino anaitwa Nabil. Sasa ni jamaa fulani hivi kama Mwarabu ambaye ni rafiki wa Chino kwa muda mrefu. Sasa walikuwa wanaenda Tanga kwenye kwenda kuperform, lakini gari ikapinduka na huyu Nabil ambaye ndo alikuwa dereva amefariki. Kwa hiyo Chino kama vile kumfuta machozi mama yake mama mzazi wa huyu Nabil ambaye ni rafiki yake ambaye ameshafariki, ndo ameamua ajenge nyumba kwa ajili ya mama mzazi wa huyo Nabil, yani mama mzazi wa rafiki yake. So ni kitu kizuri, naona very generous, lakini naye mwenyewe pia anajenga nyumba kwa ajili yake, japokuwa sasa hivi amepanga, anadai kwamba amepanga kwenye nyumba kubwa zaidi. Na of course Chino anafanya show back to back. Huyu jamaa sidhani kama hata anapoa, yani ni show juu ya show, show juu ya show, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaingiza revenue kubwa sana kwa hawa wasanii. Yani moja kati ya source kubwa ya income kwa wasanii ni show pamoja na streaming ambazo wanazozipata, yani hizi mauzo ya nyimbo zao mitandaoni kuanzia YouTube, Spotify, Audiomack, Amazon Prime, Boomplay na sehemu nyingine tofauti tofauti ambazo wanadistribute muziki wao. So hivyo ndivyo wanavyopiga hela wa jamaa. Na Chino kwa sasa hivi amekuwa na mafanikio makubwa kutokana na jina ambalo sasa hivi yuko nalo, status ambayo yuko nayo sasa hivi, jamaa ana trend daily, ndio bana amepata mafanikio hayo. Na kitu kizuri ni kwamba ameamua kufanya jambo la msingi, kujenga. So sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Sasa hii video imewashangaza watu na imewaacha watu wengi sana mdomo wazi baada ya kuonekana kwamba huyu mzee akiwa analalamika kwamba yeye ni baba mzazi wa Chino. Na of course tunamuona Chino mara nyingi yuko very close na mama yake. Yaani Chino na mama yake wamefanana kichizi. So yani ni watu ambao wako karibu, yani always Chino akiupload hata video akiwa yuko nyumbani kwake, basi of course utamuona mama yake yuko kwa mbali na nini, kwenye background utamuona mama yake. Chino akienda kwenye interview mara nyingi siku hizi anaenda na mama yake. Ukiingia katika page ya Instagram ya Chino utakutana na picha kadhaa za mama yake mzazi. So of course ni kitu cha kawaida, watoto wa kiume waga mara nyingi sana tunakuwaga tuko karibu sana na mama zetu. So Chino naye pia yuko very close na mama yake, lakini baba yake hajawahi kuonekana kabisa na hakuna mtu ambaye ameshawahi kuuliza kuhusiana na hiyo issue. The same thing applies, ili jambo sio kwamba ni tumeliona kwa Chino tu peke yake, tunaliona hata kwa Diamond Platnumz, na yeye pia ni hivyo hivyo, yuko close sana na mama yake. Baba yake ambaye walikuwa wana claim kwamba Mzee Abdul ni baba yake, wamekuja wamekataa kwamba sio baba yake. Kwa hiyo the same thing applies kwa Chino. Sasa Chino naye bwana, hiyo video ambayo nilikuwa nakuelezea mwanzoni kwamba kuna video ya mzee fulani hivi akiwa analalamika kwamba yeye ni baba mzazi wa Chino, ya hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Huyu mzee anadai kwamba Chino ni mwanae, lakini hajui hata nini alichomkosea kiasi kwamba Chino hataki hata kumsaidia, na yeye anaumwa. Yaani anaumwa kiasi kwamba hawezi hata kutembea, kuhamishwa kutoka ndani kwenda nje, anabebwa. Sasa hii issue bwana imefanya watu wengi sana washangae kwamba kuna bwana Chino kumbe ana baba yake na wala hataki kumsaidia. So inasikitisha sana, baba mzazi wa Chino ana Anatamani kufa. Maana katika hii video amesikika huyu baba akiwa anadai kwamba bora afariki kwa sababu haya mateso anayoyapitia ni mazito sana, na ukizingatia kwamba akimwona mwanae ana uwezo wa kumsaidia lakini hamsaidii, kama vile wamemtenga, wamemtema, wamemtupa. Ni vitu ambavyo vinampa majonzi makubwa, anatamani kufa. Na kuna video imesambaa ikiwa inamuonyesha huyu mzee akiwa anamuomba Mungu amchukue. Hebu sikiliza kwanza alafu tuendelee.
Jamani, ni bora ya nini wale watoto? Mungu, Mungu nichukue, ninateseka, nichukue Mungu wangu nami pate kupumzika.
Ya, hiyo ni sauti ya huyu mzee anayedai kwamba yeye ni baba mzazi wa Chino, akiwa analalamika hivyo kwamba Chino anashindwa kumsaidia, yeye anateseka, kwa hiyo anamuomba Mungu amchukue.
Ndio hana habari na mimi, hana habari kabisa na mimi. Unajua kuja kunipa msaada mimi, sina mtu akunipa msaada.
Ya, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa hii issue bwana, watu wengi sana wamekuwa wanajiuliza kwamba nini kimetokea. Kwa mfano kuna page nyingi sana zimeripoti kuhusiana na hili kwa sababu ni video ambayo imewagusa watu wengi mno, na ukizingatia kwamba ni kitu ambacho kimekuwa ni kawaida kwa sababu kuna wasanii wengi tu ambao wako wana roll na mama zao wazazi au baba zao wanawasahau. Tumemwona Ommy Dimpoz, tumemwona Diamond, tumeona wasanii wengi sana wakiwa wanapitia wakati kama huu. So hii pia imetokea tena kwa Chino na hii video imewapa wengi sana simanzi. So kuna mtu hapa ameposti ameandika kwamba bwana, baba mzazi wa Chino anadai kwamba Chino hamsaidii na yeye ni mgonjwa. Baba mzazi wa Chino anatamani kufa kwa sababu Chino hana msaada wowote kwake na isitoshe baba huyo ni mgonjwa hapo alipo. Hiyo ni page moja wapo. Page nyingine wameandika kwamba bwana, mnatengeneza maumivu kwa watoto wenu halafu baadaye wakija kufanikiwa mnajiliza chefu. Alafu akaendelea kusema kwamba baba mzazi wa Chino Kida au Chino Wanaman amefunguka na kusema kwamba ana takriban miezi miguu anatamani Mungu amchukue tu kupitia maradhi yanayomsumbua, huku akitoa lawama kwa mwanaye Chino Kid ambaye kwa sababu ya kuto kumjali kwa chochote wakati uwezo wa kumsaidia hanao, huku akionekana kabisa yeye anatembea, hawezi kutembea mpaka abebwe. Ameendelea kusema hivyo akiwa anamuomba Mungu amchukue ili aweze kupumzika. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Peji nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, baba mzazi wa Chino Kid amefunguka kwa kusema kuwa anatamani Mwenyezi Mungu amchukue tu kupitia maradhi yanayomsumbua, huku akiona akitoa lawama kwa mwanae ambaye anafahamika kwa jina la Chino au Chino Wanaman kwa kutomjali kwa chochote wakati uwezo wa kumsaidia anao, huku akionekana hawezi kutembea mpaka kubebwa kutokana na maradhi ambayo yanamkabili. Ameendelea kusema kwamba bora Mungu amchukue tu ili akapumzike, maana hajui alichokikosa, alichowakosea ni nini mpaka wameamua kumfanyia hivyo wanaye hadi kumtelekeza kiasi hicho. Umeona bwana. So peji ni nyingi kama nilivyokuambia ambazo zimeripoti kuhusiana na hili swala, lakini moja kati ya watu ambao wamekuja kuripoti ni kwamba kuna page hapa wameandika hapa, hii ni page ya Diva. Huyu ni Diva the Boss. Diva bwana, yeye ameandika kwamba huyu baba ni babake Chino kweli? Umeona sasa Diva yuko very reasonable. Yaani Diva hajakurupuka tu from nowhere, ameamua kwanza question. Na hiki ni kitu ambacho kwa mtu yeyote yule ambaye ana ufahamu, mtu yeyote yule ambaye ana akili timamu, ambayo yani yuko very reasonable, lazima uulize kwanza, huyu ni babake kweli? Maana hivi vitu siku hizi zimekuwa ni scam au zimekuwa ni watu wanafanya mambo yao ya kijanja hapa town, so you never know. So Diva ameuliza hivi, amepost hiyo video hapa akauliza kwamba huyu ni babake kweli? Kama ni kweli mzee labda alizingua. Chino is very lovely. Umeona? Na ana discipline sana, ana upendo and he is a giver. Umeona, akiwa anamaanisha kwamba huyu ni baba, kama kwa sababu kwa jinsi Diva anafahamiana na Chino, anadai kwamba Chino ni mtu poa na pia vile vile ni mtoaji. Hiyo ni ndio maana wakati naanza hii video nilikuelezea kabisa kwamba Chino ameamua kujenga nyumba mbili, moja ni ya mama wa rafiki yake, nyingine ni ya kwake. Umeona? Kwa hiyo mtu mpaka anaweza kumjengea nyumba mama mzazi wa rafiki yake ambaye ameshafariki, anashindwa kweli kumsaidia babake? Lazima ujiulize maswali kama haya. Inawezekana ikawa ni kiki tu. Umeona hiki kitu kinachoendelea. So Diva amekuja ameeleza hivyo, afa kusema jamani, kwa nini yani mtu Akifanikiwa ndio kila mtu anaanza kujitokeza alipotoka, anataka msaada. Wanaume wenye kutelekeza watoto wao huwaga wanajisahau sana. Mungu wetu halali. Da, ameandika hivyo Diva. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba kweli Chino anaweza akamtelekeza baba yake, au huyu baba labda alimtelekeza Chino wakati akiwa mdogo, au ni janja janja za kiki tu hapa mjini? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.